Hello. Hallelujah. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Ema yule mchawi, yani maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, Biblia inasema akamkazia macho. Kuna ujumbe unaanza kwenda kwa mchawi, hawasemeshani kwa maneno. Kwanza ujumbe, taarifa iende kupitia nini? Macho, kuona kilicho nguvu iliyoko ndani ya huyo mchawi kwanza. Huwezi kupambana na nguvu usiyoiona alafu katarajia kuishinda. Hello? Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Wewe binti njoo hapa. Njoo hapa. Njoo binti yangu. Wewe hapo. Simama. Weka vitu vyako. Usiogope. Mungu amesema nataka kuponya. Nyosha mikono yako juu. Nitazame uso wangu. Niangalie. Angalia machoni kwangu. Fungua macho niangalie. Nimemfanyaje hapa? Eh? Eh? Nimeomba. Nimefanyaje? Tunataka ujue nini tunakufundisha. So nasikia. Na wanaondoka. Ngoja nikwambie, usifikiri tunafundisha hadithi. Umeielewa hii? Na Mungu kafanya makusudi. Sikuwa nataka kufanya hii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida kwenye macho ya mwanadamu. Walio katika nguvu za giza iko, walioko katika nguvu ya Roho Mtakatifu iko, na ya kwetu hii ni kubwa kuliko ya wa nguvu za giza. Tukitazamana, glory to God. Wao lazima wayeyuke. Kesha pona, nenda mwanangu kamshukuru Mungu wako, yuko fresh.